AWINJA, AWINJA, rudi, unahatarisha maisha yako.
Akipata msiwezi kurudi bado. Afadhali nihatarishe maisha yangu lakini mali yangu isiende.
Wachana nazo ziende.
Angalia hizi kamisi zangu zote zinaenda mata. Hey, hata mata angalia.
Ni nini?
Angalia hiyo nguo yangu ya blue mata. Unajua hii material nili import kutoka Matuu huko Bangkok.
AWINJA, wachana nayo iende.
Mata! Mata, angalia Sablon.
AWINJA, ni nini? Eh?
Sablon, Sablon ngoja wewe Sablon anaenda.
Ah, hiyo ni kuku tu, wachana nayo.
Kuku tu. Unaita Sablon kuku. Hii kuku ndio inanilinda Nairobi na kuanga good luck yangu alafu unaniambia niwache kuku iende. Sablon! Sabu! Sablon, wait!
AWINJA.
Wait for mommy. No! Mwah! Sabu, Sabu. Oh. Sablon wangu nitakuwa mgeni wa nani?
Tulia, tulia AWINJA.
Madam, natulia nini? Natulia nini na nimepoteza mali yangu yote unaniambia nitulie, natulia nini?
Kila kitu itakuwa sawa.
Unajua imenichukua muda gani kutengeza hiyo mali yote madam? Imenichukua muda wa miaka 7. Kwa hivyo ukiniambia nitulie ni kumaanisha lazima nifanye tena kazi miaka 7 ndio nirudishe hiyo mali imepotea.
Hapana, si lazima ikuchukue tena miaka 7. Itachukua muda kidogo sana kurudisha hizo vitu zote.
Na hii mshahara kidogo unanilipa hapo unaniambia itachukua muda kidogo. Wewe unataka nikuombe loan ndio ukuwe unanikata kwa mshahara yangu kila mwezi kila mwezi mata. Mimi sio mjinga. Hiyo ni kumaanisha ndakufanyia kazi mpaka ile wakati tutaseeka hapa.
Hapana, kwa hii nyumba tuko covered na Equity Bank Assurance.
Banga
Equity Bank wako na insurance covers tofauti. One of them ni home insurance or domestic package. Na sisi tuko covered, tuko sorted. So unaona hata hizo vitu zote umepoteza, they will be restored kwa sababu wana cover hata domestic workers. Unaona ukakuwa injured ukiwa hapa kwetu, they will also cover you.
mimi?
Yes.
Hehe, madam. Yaani madam, kumbe unakuanga tajiri na hata huwezi kuniongeza mshahara.
Si mambo na utajiri. Unaona hata wewe kama hauna pesa, watakufinance, alafu utalipa mdogo mdogo ukipata pesa.
Kwa hivyo kumaanisha wataturudishia kila kitu.
Yes.
Watatulipa yote.
Yote.
Sawa. So madam, kwa hivyo tuambie mimi nimepoteza vitenge zangu 17. Nikapoteza kamisi zangu 1000. Alafu tuambie nikapoteza jogoo zangu 70. Hawa ni watu wa Equity wako na pesa watatulipa.
Ah, wewe, mimi sitaki kuanza kuencourage ukora.
Sasa wewe unakuwa mchoyo mpaka kwa pesa sio yako. Town, sabuni, town, sabuni, town, tao, sabuni, tao, sabuni, tao, point seven. Ango, kwanza wewe wasuti. Watu wasuti ingia ona. Ujue dere ndo ameoa konda bado anatafuta. Alo, ingieni twende. Sabuni town. Mtapata traffic, simu ingia twende. Haya basi tao amusini, amusini town, amusini town, amusini town, amusini town, amusini town. Haki surely mnataka nifanye aje? Haya basi tao 20 pop. 20, pound 20 tao pound.
Ndio ile mate ule konde yenu kaga poa.
Hii gari itawapatia tete na si. Madam ona. Kuja madam, kuja. Ingieni ona ngo. Kuja, kuja twende, kuingieni twende na hiyo. Sasa mnang'ang'ania matatu, angalia vile mabati yake inakaa, hii sitawapatia tete na sona ngo. Songa pia mimi naenda, songa naenda.
Tuko na gari yako.
Najua, lakini ona boss, kama nimewahi kukosea naomba unisamehe. Aki please nisaidie na namba ya huyo mganga unatumia. Ndio pia mimi biashara yangu inawiri kama yako. Ni wa wapi? Tanzania, Tanganyika.
Ati mganga.
Ah, huko ni kwetu ni kwa 24 hours.
Hey, donda manukato.
Manukato?
Manukato ni ya wapi? Isili Karisa Lodge ni gani ya Korino Dior?
Ah, ah, ah. Wife yangu tumiaga Downy kila time akifua, ndo kwa maana ananukiaga hivi vifiti the whole day, eh? Because iko na long lasting freshness. Imagine kazi yetu apanda shuka ndanukia hivi vifiti hadi che. Eh? Hmm?
Nini?
Nimeoa.
Hautaki kuongeza mwingine?
We, twende dere, twende dere. Dere, dere.
Katere, nimepata siri. Arunga, Arunga, nipatie gauni hiyo ya yellow. Harakisha. Last longer than expensive perfume. Haka ka 20 ml ninachanganya na 10 liters ya maji. Sasa changanya maji, changanya. Haya, nguo zangu ndio hizi nishafua na nikakamua. Nice. Sasa tuna soak for 5 minutes. Abiria wajui ni nini nimewapangia. Ai! Yaani hata ijakauka lakini tayari inanukia. Majala.
Kile Mungu ameunganisha, binadamu asije kukitenganisha. And now by the powers vested in me, I pronounce you husband and wife. And now may the groom kiss the bride.
Oh.
Na kwa sasa tungeomba mama ya bi harusi aweze kutupatia hotuba kidogo tuweze kujua mambo juu ya msichana wake.
Oh, asante sana. Oh, wow, sande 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 sana. Wapi makofi ya Mata in-laws? Yeah, najua guys, najua wengi wenyu muko hapa mnajifanya vile mumefurahi ya kwamba Musimbi ameolewa na Onzere, lakini deep down muko na kiwivu embodoka, ama mnafikiria sijui vile mlikuwa mnaeneza usabasi huko nje mkisema mtoto wangu Musimbi hatawahi oleka, hatawahi pata bwana, atatagia mayai kwa boma ya wazazi wake. But Mungu ni nani? Look at my coat. Look at my coat. Ndio huyu Musimbi sasa anatoka kwangu na anatoka na harusi. Wapi makofi ya Musimbi? Oh. Na wewe Rongoti, wacha kukaa hapo vile ati umepoeka. Umepoeka kwa sababu Onzere alichagua Musimbi na sio wewe. Na nataka ukubali hivyo kuanzia leo. Ukiwachwa achika. Sasa Onzere ameamua kuoa Musimbi. Nisijaribu kukuona ati unajaribu kuvunja ndoa. Hiyo mambo ya Jezebel tunaijua, like mother like daughter. Sitanyamaza. And in fact, Onzere mwenyewe alituambia, hata nyinyi kukusenyo najua silikuja sikawaambia. Onzere alikuja akatuambia ya kwamba Rongoti hapa is too low. Ati Rongoti anamwambia mimi labda nikutekee mayai moja. Mayai moja. Ulisikia wapi? Hapa is too. And now my son-in-law Onzere, hata sijui nianzie wapi. They grow up so fast. Yani ni juzi tu tukiona hawa watoto wakiwa wadogo, sasa wamefika kuoana akishuani. Onzere, mimi nataka kukuomba my son-in-law, please please, no yanza. Nataka utulie. Sai umeoa, nataka ukuwe mresponsibility. Mtulie kwa boma yenyu, ukae huko musae watoto na mukae na amani. Sawa sawa. Usikubali mtu aanze kukutoa hapo kukwambia ati oh, a. Sai Musimbi ameoleka kwa tajiri. You can call her bibi ya tajiri. Bibi ya tajiri. Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema. Pastor, nitakuachia uendelee. Wapi makofi ya Mother in laws?
Asante mama wa bi harusi kwa yale ambayo umetupatia. Kwa sasa unaweza kuketi.
Mimi niko sawa hapa. Si ni kuku yangu inaoleka ama ni wawa?
Ehe.
Hapa niko sawa.
Oh, sawa. Kwa sasa ningeomba kwaya itupe pambio kidogo wakati ule bi harusi wanatoka kwenda kupiga.
Hatutaki kwaya. Si tuko na watu wa Isukuti hapa. Ai, mimi mtoto wangu hawezi kusindikishwa na watu wa kwaya. Watu wa Isukuti wako wapi?
Wanasema wamepotea. Badala wakuje Lumumba ya Jericho, wameenda Lumumba Drive ya Roysambu.
Unasema nini wewe? Ndio ile uvivu nilikuwa nazungumzia. Ndio ile mbotoka nilikuwa nazungumzia. Wacha nikwambie, mimi sio mchinga. Wewe ndio muwapoteza kimakusudi. Ndio hii ndoa ya Musimbi na Onzere ivulo. Lakini sitakubali. Wewe upo na uchungu kwa sababu ile kuku yako ingine yenye imeshindwa kukuja hapa Imeseekea kwa nyumba, haina mtu anataka kuioa, imeseeka mpaka imetoa ile kucha rubambo, ile refu ngumu kama ya chokoo. Haiwezi kutoka. Sasa unataka pia yangu ianguke. Yangu haitaanguka. Not on my watch. Nimekataa. Nimekataa. Chukueni hizi kreti. Chukueni hizi kreti. Kila mtu apatiwe soda, patia kila mtu soda. Kila mtu apatiwe soda. Harusi tunayo, hatunayo?
Tunayo.
Harusi tunayo, tunayo. Kila mtu apatiwe soda.
God have mercy upon us.
Ni buyanzi, ni buyanzi, ni buyanzi. Asante sana.
God have mercy upon us.
Mnaweza endelea wanamuziki, lakini kwa umbali. Sasa ndio tunaingia kwa ile mambo ya kupiga picha, na tutaanza na bwana na bi harusi. Bwana na bi harusi na wazazi wao. Sasa tuko kwa picha ya bwana na bi harusi na marafiki zao. Picha ya bwana harusi na ex wake. Keep distance. Sasa tunaingia kwa picha ya bi harusi Musimbi na ma exes wake. Unajua inasema tu, lakini huyu yuko pure. Musimbi ni purity, hajawahi kukuwa na ex. Hakuna. Wewe mnaenda wapi? Zima hiyo kitu, zima hiyo kinanda. Wewe, hapana, Musimbi hakukuwa na ex.
God have mercy upon us.
Hapana, hajawahi kukuwa nao. Hapana.
Uulize basi, si uulize.
Haya, sawa sawa. Wacha nimuulize. Makosa hufanyika. Amewahi kuwa nao. Lera lera.